tayari kuisema kweli yako. Tuko tayari kurudisha vilivyoibiwa. Tuko tayari kuwatoa watu walioko mashimoni. Tuko tayari, tuko tayari Bwana. Ninayo haja moja kwako jioni ya leo, ya kwamba usituache, kwa maana sisi hatuwezi kwenda peke yetu. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi Bwana. Utufundishe, utuongoze, utushauri. Jicho lako liwe pamoja nasi jioni ya leo. Kama tungalikuwa na mwingine tungemfuata yeye, lakini sisi hatuna Mungu mwingine. Ndio maana tumekukimbilia wewe. Tusiaibike, kwa sababu maadui zetu ni wengi. Wanaosema wana wokovu ndani yake wamekuwa wengi, wanaotupinga wamekuwa wengi. Ndio maana jioni ya leo tumekuja tukuombe, tukulilie, tukukimbilie wewe. Nawe umesema kama vile kuku anavyopanua mabawa yake akahifadhi vifaranga vyake, ndivyo ulivyotuatamia sisi jioni ya leo. Na mimi sitamani kuwa nje ya mbawa zako, nimekutumaini wewe, kwa maana neno lako linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambaye wakaa milele usiotikisika. Na mimi nimekutumaini wewe, niwe imara, niwe kama mlima Sayuni, nisitikiswe. Lakini umesema katika neno lako, wamngojeao Bwana watapokea nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio hawatachoka, watakimbia hawatazimia, watakwenda kwa miguu. Horata ya mashedededebesika la masika. Baba, tuko tayari kuisikia sauti yako. Ninaomba jioni ya leo unene kupitia kinywa changu na kuwaza kupitia mawazo yangu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ili watu hao waliokuja kukusikiliza waisikie sauti yako na neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nisikie mtu mmoja akimshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wana wa Asafu, Mungu awabariki. Mnaweza mkachukua nafasi zenu. Tutaonana na ninyi baadaye tena. Ninaamini kabisa tunajua ya kwamba leo tutakuwa na mkesha mzuri sana wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Mimi nikwambie kitu, sema yeye. Ukiwa unaishi kwenye maisha yako, ukiwa una jambo linakusumbua kwenye maisha na haujui cha kufanya ni nini, mwabudu Mungu. Kwa nini? Paulo na Sila wakiwa wako gerezani, hawajui ya kwamba watatolewa lini, wakaamua kumwabudu Mungu, wakamsifu Mungu. Biblia inasema Paulo na Sila wakamwimbia Mungu nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwepo gerezani pia wakiwa wanawasikiliza. Cha msingi ni kwamba wafungwa wengine hawajui cha kufanya, Paulo na Sila nao hawajui cha kufanya. Lakini ghafla Paulo na Sila wakaamua, badala ya sisi wote kuwa hatujui cha kufanya, basi tufanye kajambo fulani. Jambo walilolichagua kulifanya wakiwa kwenye kifungo, wakiwa kwenye tabu, ikawa ni kumsifu Mungu. Walipomsifu Mungu, Biblia inaniambia gereza likatikisika, misingi ikatikiswa, misingi ya gereza ikaanza kutetemeka, ikaanza kutikiswa, milango ikafunguka, vifungo vyao vikalegezwa, na vifungo vilivyolegezwa hata vya wafungwa wengine pia vililegezwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, mnapomwabudu Mungu, kuna vifungo vinavunjika kwenye mkoa wetu, kuna vifungo vinavunjika kwenye mji wetu, kuna vifungo vinavunjika kwenye wilaya yetu, kuna vifungo vinavunjika.
Kwenye nyumba moja moja. Kwa sababu hiyo mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kuna watu ni mtu wa ajabu tu ambaye utawaza ya kwamba unasubiria neno, unasubiria maombi, hauna mpango na kuabudu. Usiku wa leo tutakuwa na ibada nzuri ya kutikisa malango ya magereza. Kwenye ibada hiyo hutahitaji mtu kukuwekea mkono. Nikwambie kitu cha ukweli. Ukimwona mtu watu wote wanaabudu alafu yeye anaangalia tu, ujue hicho ni kifungo kinachojitegemea. Naombeni mnisamehe, yaani nasema tu ukweli. Mimi nina muda mchache sana wa kukaa hapa. Baada ya dakika 20 au nusu saa nitakuwa nimemaliza kazi yangu leo hapa. Lakini usiku tutakuwa pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Hatutakuwa na mahubiri kwenye hiyo ibada. Ni kuabudu tu. By the way, kuabudu ndio kazi ambayo utaifanya milele. Kwa hiyo yani tunapomwabudu Mungu ni kana kwamba tunafanya mazoezi ya kwenda kule kwenye umilele. Kwa sababu kama usipoweza hapa masaa matatu, kule mbele utawezaje milele? Si kama kuna mtu ananielewa, sema amen. Acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe. Ni lazima mtu wa Mungu, hata kama giza limetanda, uwe na kasehemu kwenye moyo wako kama kuweza kumwabudu Bwana. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu. Hata kama upepo unavuma, bado unatakiwa kumwabudu Bwana. Hata kama giza limetanda, bado unatakiwa kumwabudu Bwana. Hata kama uko shimoni, wale walioko mashimoni ndicho kinachowafunga wasimwabudu Bwana. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6. Nataka nikuonyesha andiko moja dogo, alafu naita walioko mashimoni. Wanarudi, wanarudi, wanarudi kwa nguvu, wanarudi, wanarudi, wanatoka mashimoni, wanatoka. Leo tena tutawarudisha walioko mashimoni. Nenda na mimi kwa dakika kama 5 tu. Nataka nikuonyeshe kitu kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6. Yule ambaye unafikiria uko salama kwa sababu aidha una kazi nzuri, una biashara, umeolewa na mwanaume mwema sana, nataka nikutangulizie pole yako, maana hauko salama. Haleluya. Yule ambaye umefikiria ngoja niende nikawaangalie tu hao, leo mwambie mwenzako leo ni siku ya kurudisha. Tena mwambie wala sio siku ya kufundisha, leo ni siku ya kurudisha tu. Amen. Kitabu cha Danieli sura ya 6. Tuanzie mstari ule wa kwanza, nitarukaruka alafu baada ya dakika 10 hivi nitakuwa nimemaliza, nitaanza kurudisha walioibiwa. Amen. Usiwaze wanarudije, kwa sababu kazi ya kurudisha ni kazi ya Mungu. Sisi ni vyombo tu. Amen. Nina uhakika kabisa watarudi. Kama unabisha, pingana na mwenzako hapa, alafu mwekeane bao hapo, ila hiyo mtakayowekeana baadaye wakisharudi unaniletea mimi kama sadaka. Haleluya. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120, wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Kwa hiyo Biblia inatuambia mfalme Dario ambaye alikuwa mfalme wa Wajemi wakati ule Alikuwa na tabia, ana majimbo anayoongoza kama 120. Kwa hiyo akawaweka wakuu wa hayo majimbo yake watu mbalimbali. Ni kama vile Tanzania leo tuna wilaya kama 180 hivi. Alafu kwenye hizo wilaya kila wilaya ina mkuu wake wa wilaya. Lakini mfalme akawaza, hao watu 180 wakiwa kila mmoja ananiletea taarifa watanichosha. Kwa hiyo akachukua tena watu wengine watatu ambao wawili kati yao hawataji majina. Hebu muulize mwenzako, wenzako wakitajwa huwa wanataja jina lako? Hawataji jina kwa sababu kwa Mungu hawana umuhimu wowote. Amen. Ya kwamba kwa Mungu hawana maslahi yoyote, yaani hakuna chochote ambacho Mungu angejivunia kwa hao wawili waliobaki. Kwa hiyo hawatajwi, lakini wako watatu anyway. Na hao watatu hatujawahi kuwaona, hata hatujui majina yao. Lakini Biblia for a reason, kwa sababu ambayo Mungu anaijua na kwa umuhimu wa Danieli kwa Mungu, akaamua kati ya hao watatu litajwe jina la Danieli. Na anatajwa kwa nini? Kwa sababu Danieli alipata sifa kuliko wengine wote, na sababu iliyompa apate sifa ni kuwa na roho bora iliyokuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu ya kwamba amuinue tena Danieli. Ina maana sasa wewe watu 120, alafu wawili, alafu tena mmoja. Kuinuliwa kupewa cheo ni jambo zuri au baya? Zuri. Je, wewe unalitaka au ulitaki? Nataka nikuhakikishie, kila cheo unachokipata duniani huwa kinakuja na changamoto zake. Je, uko tayari kuzibeba hizo changamoto? Haleluya. Amen. Kwa hiyo mfalme ameazimia, bosi ameazimia kumuinua, amweke juu, naye ni kibarua anyway, lakini anataka kumweka juu ya vibarua wengine. Na yeye ni mfanyakazi, lakini bosi anataka kumuinua, kumweka juu ya wafanyakazi wengine kidogo. Na kwa nini anamweka? Anataka bosi asipate hasara. Kila wakati akiweka mtu mwingine kwenye hiyo nafasi, anamtia hasara, anaiba. Kwa maana hiyo sasa, huyo anayefanya vizuri kwa kawaida huwa anapata upendeleo kwa bosi, huwa anapata upendeleo kwa wenzake. Mungu akitaka kukuinua, ana namna mbalimbali za kukuinua. Lakini namna mojawapo ambayo Mungu akitaka kukuinua, anakupa jina. Wakati wenzako hawajatajwa, wewe utatajwa. Na mimi ninaomba jioni ya leo, mahali popote pale utakapokuwa na watu wengine, kwa sababu ya ile roho bora iliyoko ndani yako, hata kama wasipotaja majina, jina lako litajwe kwa jina la Yesu. Sasa walivyoona mfalme anamtajataja Danieli, bila wao mfalme ujue hajamwambia mtu yeyote kwamba atampandisha cheo, lakini mawaziri na maamiri na wengine waliomzunguka, inawezekana amezungukwa na wapiga ramli. Kwa hiyo bila wao kujua, hata mfalme hajamwambia kwamba nitakupandisha cheo, wenzake wameshajua. Wakaanza kutafuta namna ya kumshusha chini. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme. Watu wakaanza kuwaza, huyu tukimwachia apande atatuharibia madili yetu. Akituachia apande, tukimwachia huyu apande tutakuwa hatuwezi tena kudokoa dokoa hela za kampuni. Tukimwachia huyu apande atachukua hizo hela anazopata mshahara, atatoa zaka kanisani. Tukimwachia huyu apande atajenga kanisa la Mungu wake, alafu kupitia kanisa hilo watatuangamiza. Tufanye la kufanya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie umefanyiwa la kufanyiwa wewe. Hii inamaanisha nini? Kumbe dunia imejaa fitina.
Wanashindana na wewe kwa nguvu zao zote kukushusha chini. Hebu sema sio mimi kwa jina la Yesu. Sema sitashuka chini mimi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo haya mambo yanaenda kuanzia kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara. Usione wale ambao wanakuambia shoga yangu, mimi ukitaka chochote niambie tu nitakusaidia. Wanatafuta namna ya kukunasa. Ukisogea karibu na wao, hata huo mtaji ulionao utahamia kwao. Mimi sinakwambia tu, mimi nimetumwa na Mungu nikwambie, kwa sababu watu wengi mlioko hapa waliokuwa wamekuja kuangusha sio watu wageni. Walioangusha, aliyekuharibia biashara yako ni mtu uliyekuwa unamwamini, mtu aliyetaka ushirika na wewe. Hebu mwambie mwenzako, sio kila mtu anayetaka ushirika na wewe unaokubali ushirika huo. Kwa hiyo hawa jamaa wanafanya na wewe kazi, lakini wakaanza kuwaza, huyu jamaa akipandishwa kule kazini huwa tunaitwa wanoko. Anasema huyu jamaa alivyo mnoko, akipandishwa madili yetu ndio yameisha. Tufanye la kufanya, tutende la kutenda, tumtendee kwa hekima. Mimi sitendekewi kwa hekima kwa jina la Yesu. Mtapanga mipango yenu, mwisho wa siku itawarudia wenyewe kwenye vichwa vyao kwa jina la Yesu. Mchungaji wangu, Mchungaji Joshua, wewe mtumikie Bwana, endelea kupiga kazi. Akipita mbele yako mchawi, fyatua. Akipita mganga, fyatua. Akipita mchuma yote, fyatua. Akipita msoma nyota, fyatua. Sasa hawapendi, wakiinuka nitakwambia namna ya kuwatenda. Na jioni leo nataka twende tuwatende. Nilishakwambia ulimwengu wa roho unaongozwa kwa mamlaka, na mamlaka yenyewe ni kwa kusema sema. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa kwenye Biblia anamuita centurion, kama mtu mwenye mamlaka hivi. Huyu mtu mwenye mamlaka akasema, naombeni mkaniitie Yesu, mtumwa wangu anaumwa. Yesu alipokuwa anakuja, yule mtu akatuma mtu mwingine akamwambia, kamwambieni Yesu hastahili kuingia chini ya dari langu, aseme tu neno na mtumwa wangu atakuwa salama, atapona. Yesu akasema, sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Aliposema tu hivyo, mtumwa wake kule akapona. Hii inamaanisha nini? Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni dhahiri. Yaani ulimwengu wa roho upo kabisa, unafanana kabisa na ulimwengu wa mwili. Lakini tofauti ya ule ulimwengu, huu ulimwengu wa huku, ukitaka kitu hiki kihamia hapo, lazima mkibebe. Kwenye ulimwengu wa roho, ukitaka hiki kihamia pale, au bebi, unasema wewe meza, wewe membari, ninakuamuru kwa jina la Yesu, hamia pale. Inaama. Amen. Lakini ni lazima uwe na mamlaka ya kuihamisha. Ninataka kusema nini? Sisi kama watu wa Mungu, ngoja nirudie hapa. Hakuna mtu, sema yeye, anaweza kukupiga vita kama hauna chochote. Narudia tena, yaani hawezi mtu akainuka anashindana na wewe na hauna madhara yoyote kwake. Ya nini? Kuna watu, ninachokimaanisha sasa, kuna watu hata shetani alishaacha kushindana nao kwa sababu ni wa kwake. Yaani walishasaini mkataba, walishamaliza, shetani anajua mwisho wa maisha yake atakuwa hivi, akamwacha aendelee kumtumikia. Kwa saa hizi amsumbui kabisa, amsumbui, na akigusa vitu vyake cha vimeenda. Akitaka kuwa maarufu afanya tu maujinga maujinga, afu anakuwa maarufu. Akitaka hela anatukana tukana tu watu, anapata hela. Unawaza wewe umefanyaje mwenzetu? Rafiki yake na shetani. Ujaribu sasa wewe mwenye roho bora. Wakihisi tu unapandishwa cheo, wamejaa kwa mganga. Leo tutawapiga wanaokwenda kwa mganga, tunapiga na mganga wao. Na mamlaka hiyo Kila mtu huwa na fani yake. Amen. Na kila mtu huwa na wakati wa mavuno. Niseme nisiseme? Tuendelee na kitabu cha Danieli. Baadaye mchungaji akiinukiwa wenyewe mtakuwa hampo. Mimi nimwache mchungaji wetu yuko salama. Ila mchungaji, ninachotaka kukuambia, unayo mamlaka kwenye hii wilaya. Ukiagiza waingie, wataingia. Ukiwakatalia wanabaki nje. Milima ya mji huu iko mikononi mwako. Mitaa yake iko mikononi mwako. Ukimwambia mtu nyauka, amenyauka. Ni swala tu la kuijua mamlaka ulionayo. Mfalme anasema Danieli, kama ingekuwa ni leo angesema mchungaji Joshua ana roho bora sana, ngoja nimuinue mtumishi wa Bwana awe anatuombea. Walipogundua wachawi wanasema anataka kumuinua nani huyo? Hapa tufanye la kufanya. Wakupiga manyanga yuko hapo, tunakulaani, tunakurudisha nyuma, tunakushusha, na huko anamloga na mfalme, tunakubadilishia maamuzi. Kwa wakati mwingine unaweza ukawaza bosi anakuchukia, umelogwa usipende, na bosi naye amelogwa asikupende. Kwa hiyo mchungaji Joshua, mkuu wa Mpwapwa, hebu sema mchungaji Joshua ndio mkuu wa Mpwapwa. Wewe mkuu wa Mpwapwa, usiangalie sifa za watu. Wewe sasa ndio kama mfalme. Mungu anaweza kufanya kila kitu bila binadamu. Mungu anaweza kufanya kila kitu bila binadamu. Ushahidi ni huu hapa, anasema kama msipomwabudu Mungu atainua mawe haya yatamwabudu. Ushahidi wa pili ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mpaka ya 5. Sanduku la agano limetekwa, limepelekwa kwa Wafilisti, likawekwa kwenye nyumba ya Dagoni. Lilivyowekwa kwenye nyumba ya Dagoni, likaachwa na Dagoni, likamwinamisha Dagoni usiku, na hakuna askari. Wale wameamka wenyewe, wameweka Mungu na Mungu, si ndio? Dagoni sanamu, Mungu wetu kwenye sanduku la agano. Mungu wetu kwa namna isiyojulikana akaamka usiku akamwinamisha Dagoni. Kwa walipoamka asubuhi wakakuta Dagoni amesujudu. Wakawaza kitu gani kimempata? Wakasema huyu Mungu wetu tumsimamishe. Ukiona Mungu anasimamishwa ujue sio Mungu huyo. Mwambie mwenzako, Mungu anayetetea sana wewe sio Mungu. Wakamsimamisha Dagoni pembeni tena na Mungu wetu. Asubuhi ilipofika tena wakakuta safari ameanguka na kichwa kimenyooka. Na huyu Dagoni angalau anao watu wa kumsimamisha na kumweka pembeni. Wakati wanapigana tu mwenyewe. Walivyoona Dagoni amevunjika sasa hafai tena, wakamtoa wakasema tulitoa nini sanduku la agano. Kila wakilipeleka kwenye mji, mji wote wanapigwa na majipu. Mpaka wakafika mahali wakasema ili sanduku la Mungu wa Israeli tulitendeje? Mimi ninataka jioni ya leo nikuombee uonekane kama sanduku la Mungu wa Israeli. Kila atakayejaribu kukuchukua mateka apate matatizo mpaka akurudishe mwenyewe. Hiyo ndio strategy mpya tunayoiendea. Joshua, ukiona mtu tu mwambie kuanzia leo na kugeuza kuwa sanduku la agano.
Haleluya. Na hiyo kuna utaratibu, ka utaratibu kazuri tu kaliko na Mungu mwenyewe. Sijajua ni Mungu au ni watu, lakini kuna kautaratibu kazuri kama namna ya kurudisha sanduku. Sanduku huwa linarudi na majipu ya dhahabu. Sanduku huwa linarudi na panya wa dhahabu, na sio panya mmoja, sio wawili, sio watatu. Hiyo msamaha utapatikana mwingi kulingana na ukubwa wa panya. Haleluya. Nataka tufike mahali ukiwa unaomba ujue jambo hili ya kwamba yeyote aliyeweka mtu yeyote shimoni, leo tutakwenda kumpiga, tutamnyang'anya huyo mtu na atarudi na vitu vyake vyote alivyoiba. Atarudi, atakurudisha na zawadi juu, atakurudisha na fedha, atakurudisha na utajiri mwingi. Mungu amemtokea Abrahamu, anamwambia wakati huo kwenye kitabu cha Mwanzo, hata hana mtoto, anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za angani, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Ni kama vile Mungu anajisemesha, watoto wenyewe wako wapi? Nipe watoto, acha maneno. Anamwambia alafu uzao wako baadaye wataenda utumwani, alafu watakaa huko miaka 400, lakini baadaye nitawatoa kwa nguvu na watatoka na mali mengi, alafu yule aliyeweka utumwani pia naye nitamwadhibu. Wakati huo Abrahamu hana hata mtoto. Hii inamaanisha nini? Wakati mwingine Mungu akiwa anaongea ni kama vile anajiongelesha tu. Na mimi ninavyoongea hapa kuna mtu anawaza anajiongelesha tu. Sijiongeleshi, ninaongea kanuni za kwenye ufalme. Namna gani ya kugeuza falme za dunia kuwa falme za mwana kondoo. Namna gani ya kugeuza wale waliokuteka uwateke wao mateka. Baadaye walipokuwa wameondoka, Biblia inasema wanawake wa Kiebrania wakawateka nyara wanawake ambao mambo yao yameongelewa miaka 400 iliyopita. Wanakuja huko, hata hilo andiko pengine hawalijui, lakini Mungu ameweka moyoni mwao namna ya kuwateka nyara, namna ya kuwanyang'anya hereni zao za dhahabu, namna ya kuwanyang'anya pete. Amwambia, nipe pete hiyo, hii ni pete yangu ya ndoa. Basi leo tutalala, hatuondoki. Hatujui ni nani atakayekufa tukilala tena. Nataka tufike mahali tuwe wa moto, hebu sema tuwe wa moto, mpaka wewe tukimbie wenyewe. Yaani tuwe wa moto mpaka adui aseme Bwana ondokeni. Na ukitaka kuondoka, Biblia inaniambia kila kitu kilishasema ya kwamba mwizi akikamata anarudisha mara saba. Mara saba anapata wapi? Mara saba anapata wapi? Huyu mwizi amezoea kuiba. Amen. Ameiba vya jirani yako, ameviiba vya mtu wa kanisa la KKK, ameiba vya Wakatoliki, ameiba vya kanisa yule ambaye hajui ukweli. Sasa amejikusanyia. Anapokuja kuchukua vya kwako, ukianza kumpiga, unavichukua vyote vinakuwa vya kwako, vinarudi mara saba. Kwa sababu Wakristo tunasomaga maandiko, hatuweki maana mle ndani kwamba wewe unapataje mara saba. Jana andiko nililolisoma la Daudi ambao Siklagi mji wao umepigwa. Biblia inasema wale waliopiga Siklagi walikuwa wameipiga tena miji mingine mbalimbali, lakini walipopiga ile miji mingine, hao waliopigwa wakakubali, wakakaa kimya. Waliopigwa wengine hawana Mungu wa kumuuliza, waliopigwa wengine hawana nguvu ya kufuata. Kwa hiyo wote sasa ambao wamepigwa, vile vitu vimebebwa na adui. Kwa hiyo Mungu anasababisha aje akuguse na wewe ili atengeneze sababu ya kupigwa. Akishatengeneza sababu ya kupigwa, ukiwa unampokonya vyote, aurudishi tu vya kwako, eti uchague hiki cha kwangu, hicho sio cha kwangu. Eti mimi ni mtumishi wa Bwana, sitaki dhambi. Mimi nachukua tu vya kwangu, sichukui tu vya kwangu. Nachukua vya kwangu na nilivyovichukua kwa wengine vitageuka vitakuwa vya kwangu kwa jina la Yesu. Ndio maana hiyo nasema kuna kanuni ya kumpenda chuma ulete. Chuma ulete akishachukua hela za watu kuanzia asubuhi, pale amechukua 5,000, hapo 4,000, pale 10,000, zimekuwa nyingi kwenye draw yake. Baadaye tu atatuma lile pepo lake na noti ya shilingi 10,000 ili akusubirie wakati unafunga biashara.
Lakini asubuhi nikiwa naomba, nasema katika jina la Yesu, rakata ya pasendereboshata. Baba, asante kwa sababu umenipa biashara, asante kwa sababu umenistawisha, asante kwa sababu vya kwangu havitaliwa, badala yake nitakula vya kwao. Asante Bwana kwa sababu fedha zangu zina ulinzi wa damu ya Yesu. Leo kwa jina la Yesu ninaagiza kila pepo utakayetuma na chuma yote, ninakuagiza mapema uchukue za kwao uniletee mimi. Sasa yule anayetuma chuma yote si ajui, anatuma jini lake na noti ya shilingi 10,000 kuja kutafuta chenji. Baadaye wewe hata uchague eti nisichanganye huku, unaogopa. Unaichanganya mle. Baadaye za kwake sasa yule pepo si ushamwagiza mapema. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa kuagiza. Anayenielewa sema amen. Hebu sema mimi ni roho inayokaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Kwa sababu mimi ni roho, nina namna ambayo nawasiliana na roho zingine. Sasa tofauti ya roho ya shetani na roho ya Mungu ni kwamba mimi roho ya Mungu inakaa ndani yangu, kwa na roho ya Mungu ndio yenye mamlaka kubwa kuliko zote, kwa sababu hata shetani alikuwa yuko mbinguni, siku alivyoanza kinyume na roho ya Mungu hakupigwa na Mungu, wakainuka tu wasaidizi wa Mungu wakampiga wakamtupa chini. Ile kutupa chini kutoka juu, akapoteza mamlaka yake kule juu, akawa sasa yuko chini. Alipokuja chini ni kaunabii fulani ya kwamba Biblia inasema ole wake nchi na bahari, kwa maana huyo mshtaki ametupa huko. Huyo mshtaki anakuja kuwashtaki watu ambao wameumbwa na Mungu, na anawashtaki kwa nani? Anawashtaki kwa Mungu huyo huyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi ninaweza nikakataa nisishtakiwe, na nikamwambia shetani, kama ulikuwa wa maana si ungebaki mbinguni, umeletwa duniani kwa sababu wewe ni saizi yangu. Wa mbinguni sio kwamba yani wa mbinguni walishakushindwa na nafasi yako haikuonekana kule. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuletwa duniani, wewe ni saizi yangu. Lakini sasa kama mtu wa Mungu ni lazima nijue maarifa nilionayo. Lazima niwe najua nguvu yangu nilionayo, ya kwamba nguvu yangu mimi naweza kumfunga pepo, naweza kumfunga shetani, naweza nikamwamuru kwenye eneo langu la mamlaka utoke. Lakini ukisikia anasema mtu na kuua na kunyonga shetani, unajua hajui maandiko. Kwa sababu wewe si una mamlaka ya kumnyonga. Kuna siku ambako yeye pamoja na wafuasi wake wataangamizwa, lakini kupitia ziwa la moto. Amen. Ila una uwezo wa kumfunga kwa minyororo, na hauwezi ukamfunga kuzimu milele, hauruhusiwi kumpeleka kuzimu. Lakini kumwambia toka kwenye eneo langu la mamlaka, unayo. Amen. Muulize mwenzako, unalijua eneo lako la mamlaka? Ndugu yangu, mpaka hii ukiwaambia tokeni, wanatoka tu, wanaelewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Amen. Si unanielewa eh? Kidogo unanielewa, si ndio eh? Kwa hiyo Danieli alipotaka kuinuliwa, watu wa rohoni wakaona ya kwamba huyu anakwenda kuinuliwa, na akiinuliwa mambo yetu yataharibika. Amen. Na mimi nimekuja kuwaambia, cha kwanza tunainuliwa, cha pili mambo yenu lazima yataharibika, cha tatu hamwezi kutuzuia, sio kwa shimo, sio kwa lolote, hamwezi yani. Yaani Pastor Joshua, nimekuja tu kukuambia hilo yani. Tatizo la wapendwa sasa, yani kumsikiliza sasa Pastor Joshua ndio kazi. Mpaka aje mhubiri kutoka Dodoma mjini na mwingine Kibaigwa ndio mnaomsikiliza. Wakati sisi wote tunatamani Joshua atakuja lini aje ahubiri hapa. Kuna Jumapili moja hivi juzi juzi mlimkosa. Kwani alikuwa wapi? Alikuwa kwangu kuja kupiga mashetani ya mjini.
Mwangalie mwenzako, mnong'oneze, mwambie unajua nguvu ya Joshua. Tuendelee mstari wa 5. Kwanza mstari wa 4 wanasema, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Aha. Kumbe kuna watu wengine wanashtakiwa kwa sababu ya makosa. Yaani wewe uko kazini pale, mbea kidomodomo, kazini kwenu wanakujua kama mcharuko. Yaani ukienda hapo unauliza, samahani jamani, nilikuwa naulizia dada Neema yule mlokole hivi. Unasikia kadada kamoja kanakujibu, kwani ni yupi huyo? Yule mwenye nywele zimesukwa hivi upande twende kilioni. Staili ya twende kilioni, sijui mlima Kilimanjaro. Hapa anauliza, hivi kale kameokoka? Kama kameokoka katanikuta mbinguni, takatangulia mapema. Lakini kwa Danieli ilikuwa tofauti. Watu wameangalia kwenye mambo yake ya kazi, msafi, anawahi kazini asubuhi, hana ugomvi wowote na bosi wake, anaongoza wengine kwa haki, haibi mali za serikali. Kama ukiuliza bosi, mtu mwaminifu humu kazini kwako ni nani? Hapepesi macho wala hapigi kura, anakuambia tu kwa kweli huyu mlokole yuko vizuri. Nienda kwa walokole wetu sasa. Baba samahani, kuna dada anafanya kazi hapa, nimesahau jina lake, ila najua ameokoka. Anasema hivi tuna mtu ameokoka humu ndani? Bahati mbaya sasa nakutana, unakumbuka jina lake. Ah, anaitwa Lukuledi. Anaitwa Lukuledi. Anasema, "He, Lukuledi ameokoka. Ameokoka yule. Ameokoka yule." Ah, baba mchungaji pole. Anasali kanisani kwako? Anajaribu kuvunga vunga. Tulikuwa tunataka tumkaribishe kanisani. Huwezi kumsemea. Baadaye kwa kweli kama akija huko kanisani kwenu mumsaidie. Kama ni mshirika wako, unaona? Hata hakuna shida, akija tutamsaidia. Njoo. Wewe kumbe una jina lingine huko kazini. Mambo tu yani ajabu ajabu. Hata shetani tu akiuliza baadhi ya matendo yako anasema mimi sinaga hiyo tabia. Hiyo ndio kwake tu. Lakini ninachotaka kukisema ni nini? Ya kwamba kuna vitu ambavyo kama mimi natakiwa kuvifanya ili Mungu anitetee. Amen. Ya kwamba ulimwengu wa roho unaendeshwa na pande mbili. Mungu upande mmoja, ya kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi, Zaburi ya 115 mstari wa 16, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi na mbingu zinaendeshwa kati ya Mungu na mwanadamu kwa ushirikiano. Kwa hiyo ili uweze kutawala hapa, Mungu anategemea kabisa kuna vitu utakavyokuwa navyo ambavyo vitakusaidia wewe mwenyewe uanze kukubalika, ili na yeye atakusaidia pale palipo pagumu. Amen. Kwa hiyo watu wanapiga ramli, wanajua ya kwamba Danieli atakwenda kupandishwa, na Danieli kwa sababu ya roho iliyoko ndani yake, akipandishwa atatuharibia mambo yetu, kwa sababu pale kazini kwenye uwaziri kuna mwingine ambaye amepata uwaziri kutoka kwa mganga, kuna ambaye amepata uliwali kutoka kwa wachawi. Kwa kila mmoja ana namna yake alipofika pale alipofika. Kwa hiyo anapokuona wewe ukiwa huko chini, anatamani uendelee kubaki chini, usije juu, kwa sababu ukiwa juu unaanza kuyaona mambo yao. Na mimi leo ninamwomba Mungu akuinue upande juu sana. Na kupanda juu tunaanzia kupanda kwenye ulimwengu wa roho, ndio uweze kuona mambo mengine ya kimwili. Kwa hiyo Danieli, Biblia inasema kwa sababu ya roho bora iliyokuwa ndani yake, akawa sasa huwezi kupata kosa kwake. Kwa hiyo tunapata mambo mawili, ya kwamba kuna wakati ulisema unateswa kwa sababu ya Mungu, kumbe ni kwa sababu ya makosa yako tu. Yaani wewe kwa sababu umeokoka haikupi ruhusa ya kumdharau bosi wako. Mimi naenda kanisani na unifanyi chochote, atakufanya. Ukitoka kanisani unakutana na message ya wenzako au anakufadia message ya bosi. Mwambie huyo nyao asikanyage tena hapa kazini kwangu. Unawaza, baba, angalia bosi ameniita nyau. Ninachokisema ni nini? Kuna taratibu ukizikiuka hata mbingu haitakupigania. Lakini tunakokwenda sasa mbele kwenye mstari huu ni kwamba ukiwa umemwamini Mungu, Roho wa Mungu yuko ndani yako, hata kama wataamka watu 1000 wakajaribu kushindana na wewe, hawatakuweza kabisa kwa jina la Yesu. Ndio maana maandiko yanasema yeye Mungu atakulinda. 1000 wataanguka mkono wako wa kuume, 10,000 mkono wa kulia, lakini hata hivyo haitakukaribia wewe. Ilikuwa na maana ya kwamba kuna standard ukiziweka kwenye maisha, yaani wewe hata kama wakiinuka wakaamua kukuweka shimoni, tukiita tu njoo, unakuja wa kwanza. Ambao wako tayari kuita sema njoo. Njoo. Tuendelee tena kidogo. Nakaribia kumaliza kwa sababu nataka kuomba. Lakini naona kuna mtu anahitaji msaada kwenye eneo hili. Amen. Kwa sababu kuna wakati tunaomba bila maarifa. Kuna vitu ambavyo umevitafuta kwa bidii bila kuwa na maarifa. Kuna wakati Yesu akasema, mapotea bure kwa kukosa kuyajua maandiko na nguvu za Mungu. Amen. Kwa hiyo kama usipoyajua haya ninayokuambia, unakuwa unahangaika kama mtu wa Mungu, unapigana, vita zako zinazidi tu kuongezeka. Na pengine kuna baadhi ya vitu ulishindwa kwa sababu ya kutokufuata taratibu za rohoni. Ulimwengu wa roho uko very very systematic. Ulimwengu wa roho unafuata taratibu kuliko binadamu yoyote. Eti Biblia inasema mashetani, majini haya yanamwamini Yesu tena kwa kutetemeka. Ni mara ngapi unatetemeka ukisikia jina la Yesu limetajwa? Basi umeshazoea, mimi ni mwana wa Mungu, Yesu nisaidie. Ukitaja hivyo mashetani yanatetemeka. Jamani, hataja jina la Yesu, hataja jina la Yesu. Baadaye akikuona uelekee kwenye mwelekeo wa kurudisha, anasema kumbe hajui. Lakini mimi nafundisha nataja jina la Yesu, afu baadaye sasa njoo, anaanza kutaharuki kwa sababu anajua huyu anajua mamlaka yake. Amen. Haleluya. Haleluya. Anaendelea. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Ya kwamba wewe kama mtu wa Mungu, kuna madhila, kuna matatizo, kuna tabu, kuna shida unakutana nazo kwa sababu tu ya Mungu wako. Kuna watu hata wakisikia umeenda kanisani, matumbo yanawaka moto. Na makanisa si hapo mengi tu. Kuna makanisa mengine ukienda wala hata hayana shida. Mimi nimesikia watu wengi sana, mtu anamwambia mke wake, kwani lazima uende Ufufuo na Uzima? Makanisa yapo mengi tu, nenda kanisa la nani pale, nenda pale, nenda pale, Ufufuo na Uzima hapana. Unajiuliza, kwani Ufufuo na Uzima kuna nini? Kwenye kila tatizo ulilonalo, sema yeye, kuna mtu anafaidika nalo. Amen. Kwa hiyo huyo kwa sababu ya ile tatizo anafaidika, hawezi kukuruhusu uende sehemu ambako utapata msaada. Kwa hiyo huwaga ninashangaa, najiuliza, kwa nini apinge tu usiende huko? Huko kwingine kuna nini? Leo utajua kwa nini. Si hata mwingine huko hapa walishakukataza usije, ila sasa kwa sababu usikiage ndio maana huko hapa.
Nataka unisikie. Yaani nikwambie Pastor Joshua, wengine hapa wamejiiba. Na kuna wengine wakirudi waende kuchapa viboko hapa. Walishakatazwa wasiende Ufufuo na Uzima. Mnaenda kwa hao, sisi tunakemeaga pepo tunasema toka, wao wanasema njoo. Sasa sababu gani hiyo? Siku nyingine baba yako akiroho akikwambia usiende huko, mwambie baba, nakuhakikishia kabisa ukienda huko ukiwasikiliza na utaishia huko huko. Yaani mimi huwaga nashangaa kweli. Au Pastor Joshua wewe hauna hilo tatizo hapa? Hauna wewe? Mkuu wa Mpwapwa hauna hilo tatizo? Lipo, si ndio? Kuna wengine wakitoka hapa wanaenda kuchapwa. Tulikuwa wakati bado sijatumwa, tulikuwa tuna mama mmoja kule kanisani kwetu Dar es Salaam. Pastor Robert inawezekana ukamjua, au hata sisi wote, sababu tumekulia pale. Huyu mama alikuwa amekubaliana na mume wake, anaenda kanisani, akirudi kitu cha kwanza anaingia ndani, anavuliwa nguo, anachapa viboko. Akishachapa viboko 15 anaenda jikoni kumpigia mume wake. Baadaye tena Jumatatu, hiyo ilikuwa Jumapili, Jumatatu saa 11 yupo kanisani. Akirudi saa 2 viboko, kuna viboko idadi ya katikati ya wiki na idadi ya Jumapili. Huyo mama akawa anaenda, akirudi anachapwa, akirudi kwa anakuja kanisani, akirudi kwa mume wake anachapwa. Mpaka siku moja mwanaume akawaza, huyu mwanamke mpaka anakubali kupigwa hivi, kwani huko wanamwambiaga nini? Naye akasema nimwache aende, alafu baadaye ninyemelee nikasikilize wanafundishwaga nini. Baadaye jamaa kanyemelea, kaja kanisani, kakaa kule nyuma mwisho, anasubiria aone, kwani huyo anayefundisha anafundishaga nini? Baba aliposimama akaanza kufundisha, fundisha, fundisha, fundisha. Mwisho wa siku, njoo, mwanaume alikuwa kule nyuma anakimbia madhabahuni. Mwanamke akashtuka, si mume wangu huyo. Kwa sababu kuna watu wengine kile wanachokichukia ni kwamba tu kuna pepo yumo mle ndani. Unapokwenda wewe kupata maarifa haya, ukirudi nyumbani unamsumbua. Mtu mwingine alifukuza mke wake. Kwa nini? Kwa sababu eti mwanamke anaenda kanisani, akaja na picha ya baba akaiweka ukutani. Alipoiweka ukutani, mwanaume akilewa amelewa, anakuja anampiga mke wake. Siku moja akiwa sebuleni, baba akashuka kwenye picha, akaanza kumkimbiza. Jamaa anakimbia, baba anaye tu, chumbani anaye, chooni anaye. Hapo akamwambia, kuanzia leo umwache binti yangu. Kwenye ulimwengu wa kichawi tunasema kwamba jamaa mchawi. Kwa sababu gani? Sisi tumejenga nguvu kubwa sana ya kuamini ulimwengu wa giza kuliko tunavyoamini ulimwengu wa nuru. Na ni kwa nini tunafanya hivyo? Iko hivi, naomba tu nikufundishe, muda unaenda lakini nitarudisha. Amen. Yaani yeyote aliyeko shimoni hawezi kubaki shimoni, lazima atarudi. Lakini nataka nikufundishe kanuni hizi za kawaida. Kanuni ya kawaida iko hivi. Mungu anasema, tazama nasimama katika mlango, ninabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia kwake, nitakaa kwake, nitakula naye na atakula na mimi. Amen. Amen. Hizo ni protocol za ulimwengu wa kistaarabu. Wanasema wale watu tulipoangalia ni wakubwa, manefili wako kwenye ile nchi, tulipoangalia tukajiona sisi kama panzi, na wenyewe ndivyo walivyotuona. Kama yaani mwanadamu kabisa unajiona kama panzi. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe unajiona kama panzi au kama simba? Unajiona kama Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, haina kitu. Na Roho wa Bwana yupo tu juu ya maji ametulia. Bwana akasema nahitaji nitengeneze kitu ambacho kila mtu akikiona atashangaa. Akaanza ile nuru, giza likatoweka. Najifunza, ukitaka kuondoa giza usihangaike kulikemea, unaleta tu nuru. Ndio maana baadaye anakuja kusema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Niko hapa kwa ajili ya kumulikia kila mtu aliyeko gizani. Ukiona mtu anaenda gizani, huhitaji kuhangaika na giza kulifukuza, unajigeuza tu. Na ulimwengu wa roho tunajigeuza, tunakuwa sisi ndio hicho kitu. Kwa habari ya malaika, Waebrania sura ya 1 mstari wa 7, kwa habari ya malaika huwafanya kuwa pepo na watumishi wake miale ya moto. Kwa hiyo wewe unapomfuata adui yako, badala ya kuanza kujiona kama mtu usiyekuwa na thamani, najiona katika jina la Yesu, nageuka na kuwa mwali wa moto katika jina la Yesu. Ninadundua malaika mmoja anayekwenda kama upepo, ninafuata mchawi kwenye mlima, nafuata mchawi kwenye bonde lake, nafuata mchawi kwenye mto, namfuata baharini kwa jina la Yesu. Baadaye mchawi akiwa kwenye kiwanja chake, anaona mwali wa moto unakuja, mwali wa moto unamfuata. Baadaye lazima wakukataze kuja hapa, usiende tena kwenye hilo kanisa. Nikikuona nakata hiyo miguu. Mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Silaha imetulia pale. Bwana anaanza vita, anaangalia silaha iko wapi, silaha iko wapi? Halafu anajikuta silaha, niko kwenye maombi, niko rakata ya pashantorebo ripo satalala bashandelele barikalala iko taya makota bashandelele. Mimi ni rungu la Bwana, silaha za Bwana vita. Anasema huyu amejitambua, kamata huyu. Mwambie mwenzako wewe ujitambue. Danieli alipojitambua anataka kupanda juu, akaanza kumshusha chini. Kilichowapata wataenda kuhadithia kuzimu, kwa sababu kwenye haya maandiko inaendelea, anasema wakaenda kwa mfalme wakamwambia, mfalme, kwa nia njema tu tuweke sheria ya kwamba watu wawe wanakuabudu wewe kwa muda wa mwezi mzima. Sio mbaya mara moja moja kuabudu mfalme, ni kana kwamba wanatoa ushauri mzuri. Muulize mwenzako, wewe unasikilizaga kila ushauri? Alafu muulize tena, wewe ndio mama ushauri wa mtaani kwenu? Yaani wameenda watu kabisa, baraza zima la mawaziri, baraza zima la maamiri, wote wamekusanyika kwa mfalme. Mfalme, tunataka mwezi huu tukuabudu wewe. Lakini anayelengwa mlokole, anayelengwa mwana wa Joshua, mwana ufufuo. Unawaza kuabudu mfalme tena? Ndiyo, na sheria ishapitishwa, muhuri wa mfalme huu hapa. Usiposujudia, Yesu mnajifanyaga mnaita, tutaona, tutakuwa tunakuita wewe. Yaani wanajeuri. Wanasema, yaani usipofuata hii sheria, kuna siku tutakuja tukuite. Jamaa akasema ni bora mimi nife na nikifa msiniite, kwa sababu njia pekee ya kwenda kwa Baba ni kwa kufa. Kwa hiyo jamaa, maandiko yanasema alipogundua kwamba sheria imepitishwa, akafungua madirisha ili nawaambia nao wamuone. Alipofungua madirisha akawa anaabudu mara tatu. Kama alikataza kuita, ndio anaita kwa bidii, kila mtu anasikia, njoo, njoo, mtaa mzima. Anaenda anawaita na wengine, tufanyieni fellowship hapa kwangu, tuje tuitie hapa kwangu. Hey, wewe mbona jeuri sana? Sio jeuri, ni kwamba mimi kuna Mungu ambaye nimemchagua, na Mungu huyo haogopi watu. Sasa kama haogopi watu na ana sheria zake, mimi nikiamua kuzishika sheria zake, ndio kuna hatari itakuja, lakini wakati wa hiyo hatari yeye mwenyewe atanipigania. Kwa hiyo akasema mtu yeyote Hatamwabudu mfalme, atatupwa kwenye tundu la simba. Ndio kutupa mashimoni kulianzia pale. Haleluya. Ya kwamba kwa sababu ya haki yake kwa Mungu wanamtupa mtu shimoni. Ndio maana nasema leo lazima tutawaita walioko mashimoni. Lakini uzuri wa jambo hili, usiku ule wajamaa walivyoona Danieli anamwabudu Mungu, wakaja kwa mfalme wakasema, Danieli haheshimu sheria zako. Mfalme akawaza, hivi mlitunga hii sheria kwa sababu ya Danieli? Biblia inasema mfalme akataka kumwokoa. Mchana kutwa, ilipofika jioni, wajamaa wakakusanyika, mtoe Danieli, mlete tumtupe kwenye tundu la simba, mlete tumtupe. Mfalme akawaza, dai jamani, jamani, jamani. Akaamua akamchukua akaenda kumtupa kwenye tundu la simba. Naongea na watu ambao wako mashimoni, kwenye mashimo mbalimbali, ambao wamewekwa kwenye mashimo hayo kwa sababu yoyote ile. Danieli alipotupwa kwenye shimo, cha kwanza Mungu akamkosesha mfalme usingizi. Ninaomba mtu fulani akose usingizi kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Mungu amwinue mtu atakaye kutetea kwenye hali ngumu. Cha kwanza mfalme akakosa usingizi. Biblia inasema hakula chakula. Walikuwa wamezoea mfalme usiku analetea kinanda, wanampigia vinanda, hakuvitaka. Akalala usingizi, hakuna usingizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwenye haki ambaye yuko kwenye shimo. Mimi nina jambo moja ninalotaka kukuambia na nina uhakika nalo. Mungu hawezi kutulia mbinguni wakati mwenye haki yuko kwenye tabu. Na Mungu akitaka kumwondoa mwenye haki kwenye tabu, anatumia watu kumtoa. Na akitaka kutumia mtu, hatumii mtu wa chini, anatumia wenye mamlaka ya kutosha kukutoa. Na mimi jioni leo ninamuomba Mungu atume mtu mmoja mwenye mamlaka ambaye anaweza akakusimamia kwenye hili jambo lako, ambaye anaweza akasema watu wakamsikia, ambaye huyo mtu akikosa usingizi na wengine wote waliomzunguka watakosa usingizi kwa ajili yako. Asubuhi mfalme akaondoka upesi, akakimbia kwenye shimo. Mfalme Yesu amekuja kwenye shimo lako jioni leo, anataka amtoe mtu.
Na wafuata kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Waliotafuna biashara, wafuata kwa damu ya mwana-kondoo, waliokula familia, waliochukua kazi wakaiweka shimoni, waliochukua familia wakaiweka shimoni, waliochukua watoto wakaweka shimoni, waliochukua kibali wakaweka shimoni. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wafuata
Anza kuwaweka wale waliokuwa mashimoni,
Katika jina la Yesu, yale mashimo waliochimba kwa ajili yangu, kwa damu ya mwana-kondoo ninaamuru sasa, kwa damu ya mwana-kondoo waamuzi wao na familia zao, kwa damu ya mwana-kondoo, ile shimo iliyochimbwa kwa ajili ya ndoa yangu, kwa damu ya mwana-kondoo, amuru leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa, achimbaye shimo atadumbukia yeye mwenyewe, ajengaye boma nyoka na nge watamuiba. Yandokosha ya masongo na mama ya mashamba mama, ategaye mtego utamnasa mwenyewe. Kwa damu ya mwana-kondoo naamuru kuanzia sasa, yale mashimo, yale mashimo, yale mashimo, na wakamata, na wakamata kama vile mfalme Dario.
na mayabakapa imashando na makapo eliyamashando na mababa eliyamashakapa eliyamashamba eliyamasokototo eliyamasakapa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, mnakaa wenyewe, mnakaa wenyewe kwenye mashimo, mnakaa ninyi leo, mnakaa ninyi leo, mnakaa ninyi leo. Mama rabashando na makate emahasonama emakaposha mama, mnakaa leo wenyewe, mnakaa leo wenyewe kwenye ile tabu, ile tabu ya familia, mnakaa ninyi wenyewe, ile tabu ya familia, mnakaa ninyi wenyewe. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, yende kushakapa, yende kushakapa, yende kushakapa, yende kushakapa, eliyamasonama. Vile vifungo mlivyokusudia mnavaa ninyi leo, mnavaa ninyi leo, ile pingu na minyororo, ile tabu na huzuni, na visha leo, na visha leo kwa damu ya Yesu Kristo. Yende na mashaka papa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, yende shapa, yende shapa, yende shapa, yende shapa, yende shaka eliyamasakatata, kwa damu ya Yesu Kristo, emashena makapa, emashena na makapa, erabashana nama, eriyamasokotopo, imahasona nama, erabashana mama mama, eriyamana mama, eriyamashama vinatoka vyote, erabashokoko, imasokotapa, imandona mashaka, eriyamasona mayama, ekamandona mashekeke.
Hebu simama pale ulipo nikubariki. Lakini nina tangazo na ombi la muhimu sana. Kama wewe ni mgeni umekuja mara ya kwanza, wakati watu wengine watakuwa wanajiandaa kwenda kujiandaa na mkesha, basi ningependa nionane na wewe hapa pembeni kwa dakika mbili tu. Kuna neno nataka nikwambie, alafu baadaye nitakuacha uende nyumbani. Weka mikono yako miwili juu nikubariki. Baba, katika jina la Yesu, mikono iliyonyooshwa juu ni mikono ya watu ambao hakuna shimo yoyote, hakuna mamlaka yoyote, hakuna uwezo, hakuna mizimu, hakuna mashetani yanayoweza kuwashikilia. Na mimi jioni leo ninapowaachia kutoka katika hema yako, ninawaachia kama mshale kutoka katika mikono ya shujaa. Ninaufungia vyanzo vya moto mahali popote utakapokwenda, ule moto ule kushoto, ule kulia, ule mbele, ule nyuma yao. Katika jina la Yesu ninawafungia moto utakaokuwa uovu wa kila aina. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninawafungia moto utakaoleta baraka kwenye maisha yao. Ninawafungia moto utakaoondoa uovu kwenye maisha yao. Ninawafungia moto utakaoondoa uonevu wa kila aina. Yeyote atakayeinuka kinyume nao akutane na moto ule. Ninaagiza malaika wakutangulie njiani, uwatangulie, uwalinde, uwatunze. Na ninaomba kwa ajili ya mkesha wa leo Baba, ninaomba walete maelfu elfu ya watu kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu, kwa maana hapa ndimi elfu elfu hazitoshi kukuabudu wewe. Ninawabariki kila mmoja, ninabariki familia zao, ninabariki nyumba zao, ninabariki chakula chao. Ninaagiza malaika walinzi walinde na kuwatunza na kuwaleta katika nyumba ya Bwana kila kuitwapo leo, katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Mtu mmoja sema amen. Amen. Basi ukiwa umesimama, ninaomba upige makofi na vigelegele wakati namleta baba yetu Mchungaji Joshua, mwangalizi wa wilaya ya Mpwapwa, baba wa nyumba hii, ili aweze kukusomea neno au kuleta tangazo lolote la muhimu kwako. Hebu ongeza makofi na vigelegele.
Tumpigie baba yetu makofi makubwa. Tuongeze tena kelele za shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kiukweli mimi sina la kukuongezea isipokuwa tu kama baba alivyotangaza, wageni wote ambao jana na leo, baba anataka kusema na wewe tu neno moja. Karibu tusogee hapa. Zaidi ya yote tukajiandae kwa ajili ya mkesha. Mtu yeyote.